Kuonyesha madhahar ya mtu na ibada zake haitoshi mtu kujipiga kifua kujiambia kwamba mimi ndo mwema kuliko wengine. So mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mawqif tutakosimama leo, twasimama kusema pamoja na kwamba tuliwaambia lazima tutakase nafsi zetu, lakini pia twasema فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ, msizitakase nafsi zenu. Yani tazkia ambayo kwamba itakuwa madhmuma, tazkia ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutukanisha, ni tazkia ambayo kwamba watu watajipiga vifua kwamba wao ndo walioongoka zaidi kuliko watu wengine. Nahnu fi zamanin, sisi tuko katika zama ambazo kwamba kila anayezungumza, khatibu wetu tuliokuwa nao ni makhatibu ambao kwamba kana kwamba amewaona watu yeye ndo wa peponi, watu wengine ndo wa motoni, kana kwamba ameshaona kwamba group fulani ndo ambao kwamba wataingia peponi, wao ndo ambao kwamba wataingia, wao ndo ambao kwamba watakaa katika jinani. Watu wanakuambia kwamba ikiwa wewe umeshatangulia peponi, sisi ndo tushakaa ndani ya pepo, kutokamana na namna wanavyojitukuza nafsi zao. Na hii sio manhaji ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitunyosha nayo na akitupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. So watu hawatakaniwi hata siku moja kukaa wakajisemeza na nafsi zao kwamba wao wako katika ujuu kuliko watu wengine, wao wametakasika kuliko watu wengine. Nafikiri mpaka hapa tumeelewana.